Kushukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuwa mkweli na kuwa muwazi kwenye jambo hili. Mbunge umesema uwekezaji huu ni mkubwa sana, bilioni 157.8. Tumekuwa tuna maswali mengi tunajiuliza, tunakwama wapi? Shida ni nini? Uwekezaji mkubwa kama huu unaofanywa na serikali yetu, ambao kufanikiwa kwake kwa kiasi kikubwa ni kupunguza wimbi kubwa la umasikini wa kipato kwa wananchi wetu. Hatukutegemea kwamba utakwenda kwa kusuasua namna hii. Hapa kuna maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na chama kikubwa duniani, Chama cha Mapinduzi. Nani anakwamisha haya? Nani anakwamisha? Hivi kuna mkubwa zaidi ya rais kwenye nchi hii? Sasa nani anakwamisha mambo hayaendi? Kwanza nataka kusema CCM haitamvumilia na haiko tayari kumvumilia yoyote anayekwamisha juhudi na jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Haiwezekani. Hakuna jitihada zinazochukuliwa kuitangaza bandari hii zaidi ya kutangazwa bandari ya Dar es Salaam. Nani afanye jukumu hili? Waziri mkuu amekuja, mjumbe wa kamati kuu ameleta maelekezo ya rais. Kuna watu wanakwamisha maelekezo ya rais. Chama cha Mapinduzi hakitakubali na hakitamvumilia mtu yoyote ambaye hana nia njema na taifa hili. Tuliahidi ajira milioni 8. Sehemu ya ajira milioni 8 ni bandari ya Mtwara. Bandari hii lazima ifanye kazi.